Yeah, what's good my beautiful people? Welcome back again. Hii ni Wangino Media na tuko powered by 40 Studio, wana compete with Play Memories. Ukitaka picha kali, video za maharusi, hapa ndo sehemu pekee ambao wanaweza kutatua tatizo lako. Lakini pia tuko na Lowin ambao ni wabobezi na wasambazaji wa vifaa vya umeme nchi nzima. Ukitaka tu kuna namba zao ziko hapo chini, unaweza kuwacheki pia. Lakini bila kuwasahau Mwanza Sportswear ambao hawa wenyewe ni wasambazaji na wauzaji wa jezi ndani ya jiji la Mwanza, lakini pia wanafanya delivery na vitu kaa hizo. Sasa hivi kuna punguzo au ofa imetokea pale na kuna jezi kuanzia shilingi 10,000. Unaweza tu ukajipatia jezi zako kali ukawaka kinoma noma. Yeah, so let's get on it bana. Kuna Insta story leo na kuletea story ambazo zimeweza kushika page ya Instagram na vitu kaa hizo. So kuna moja kati ya mambo ambayo yameweza kutokea leo ni ule au ile sherehe ambayo inafanyika pale jijini Dar es Salaam, sherehe ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto Amara ambaye ni mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Imekuwa noma sana, hasa kwa mavazi ya wasanii mbalimbali ambao wameweza kutokea kwenye pande hii hapo ambapo hiyo location ilikuwa inafanyika hiyo sherehe. So watu wengi wame make headline na vile ambavyo wameweza kuwa wanavaa, vile ambavyo wamechagua mavazi, kwa sababu unajua ni kumbukizi ya mtoto, so kuna ile namna watu wameweza ku dress like, unajua kukumbushia utoto na vitu kaa hizo. So imependeza sana na watu wengi wamependa na wamesema sherehe imenoga kinoma noma. Lakini licha ya hivyo, kulikuwa kuna sakata hapa juzi kati linaendelea kwamba Harmonize amerudiana na Kajala na mambo yalikuwa ni mengi, na bila kusahau kuwa Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walialikwa na wakapewa kadi kabisa na akaiposti juzi kati tu hapa. So watu wengi walikuwa wanaongelea okay, itakuwaje kwa sababu mume au mtoto wa baba Paula yuko pale ambaye ni Majani na Harmonize yuko pale, wote hawa wameweza kumdate mwanamke mmoja tu ambaye ni Kajala. So watu wengi walikuwa wanajiuliza nani anaweza kaa ni baba au babu wa mtoto ambaye ni wa Marioo pamoja na Paula. So mambo mengi yamezidi kuendelea, wamekumbatiana pale baada ya kula keki Harmonize na vitu kaa hizo. So story ya town ilikuwa ni hivyo, na watu wamezidi kutamba kinoma noma na vile mavazi ambavyo walikuwa wametisha. Lakini on the other hand hapa tuko na Diamond pamoja na Zuchu ambao hawa wameonekana wakiwa na furaha baada ya kuposti wakiwa wanakula chakula pamoja huko mkoani Mara, ambapo WCB nzima wameenda kufanya jambo lao ambayo itakuwa ni performance ya Diamond Platnumz itafanyika pale Tarime kwenye CMG Hotel na itakuwa kinoma noma. If kama uko karibu unaweza ukaenda kufanya mambo yako na vitu kaa hizo ukaenjoy, maana it's a weekend. So hawa wawili bwana wameweza kuwa na maneno sana mengi mtandaoni kwamba Diamond Platnumz anamchosha sana Zuchu kwa sababu kumekuwa kuna ups and downs zinaendelea kati yao. So watu wengi wameweza kucomment kuwa ni maisha mazuri sana yanaonekana Diamond sasa hivi. Watu wanasema kuwa Diamond toka amekuwa na Zuchu amekuwa ni kijana fulani hivi mtanashati, amepoa sana na vitu kaa hizo, hata choice ya codes ambazo anakuwa anatupia zinakuwa ni nzuri zaidi kuliko before. So, right now acha tuluke mambele mbele ambako huku star wa muziki wa Nigeria Rema aweka rekodi ya kujaza uwanja wa Madison Square Garden huko New York Marekani akiwa mwenyewe. Yani hapa nikimaanisha akiwa mwenyewe ni msanii peke yake, so ameweza kujaza na uwanja huo, na uwanja huo unakadiriwa kubeba watu zaidi ya 25,000 na huyu ni msanii wa tano kutokea nchini Nigeria kufanya hivyo akiungana na Wizkid, Davido, Asake pamoja na Burna Boy, na star huyu anajiandaa tena kwenda kutumbuiza huko nchini Uingereza pale kwenye dimba la O2 Arena huko London, ambapo yeye anatarajiwa kufika pale Juni 8, 2025 kutumbuiza show yake ambayo anatarajia tena kuijaza O2 Arena, maana watu shafanya hivyo kina Asake, kina Davido na vitu kaa hizo. So unaona jinsi gani wa Nigeria wanazidi kuperform na wanazidi kwenda mbali sana katika muziki wao wa Afrobeat na vitu kaa hizo. So hapa pia to the next one tuko na star wa muziki kutoka huko huko nchini Nigeria. Hapa namwongelea Davido, yeye ameweza Shabiki kutoka huko Ghana zaidi ya dola 5,000 sawa na milioni 13 za Kitanzania, aliyeimba nyimbo yake mwanzo mwisho. Na sio mara ya kwanza Davido kufanya hivyo. Pia hata Diamond Platnumz alishawahi kufanya hivyo, maana juzi kati kuna mtu aliweza kuomba hela akaweza kutoa pikipiki yake polisi kupitia comments kwenye post ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hakuona choyo, aliweza kumcheki tu akamwambia okay, mcheki mtu ambaye ana account zangu alafu tutafanya maisha mazuri kwako. So imekuwa ni noma sana kwa wasanii kuweza ku give out kwenye societies ambazo watu wengi ndio wanaweza kuwasupport na vitu kaa hizo, fan base iko huku. So Davido ameweza kufanya hivyo baada ya shabiki huyo kuweza kuimba nyimbo yake mwanzo mwisho, na nyimbo hiyo ilikuwa inafahamika kwa jina la Paul na ni ngoma moja kali sana. Kama hujasikiliza nenda ukasikiliza na vitu kaa hizo. So tuluke tena, tuko na Burna Boy na Roderick bana, hawa wawili wamekutana katika wamekutana kwenye Miami Grand Prix kwa ajili ya kuzindua wimbo wa filamu ya F1. Nikisema F1 hapa namaanisha Formula 1 ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So Rod amekuwa akimthamini sana Burna Boy kwa upendo mwingi aliomuonyesha wakati akiwa nchini Nigeria, huko Lagos, Nigeria. So jamaa bwana ameweza kuonyesha namna gani wasanii wanaweza kuperform tu vizuri kwa namna moja ama nyingine, uwe ndani au uwe nje ya nchi yako, na ukizingatia hawa ni watu weusi, so the love is there na vitu kaa hizo, yeah. Tukibakia nchini Marekani bwana, tuko na Ludacris ambaye huyu jamaa ni star ambaye amefahamika zaidi kupitia movie ya Fast and Furious na vitu kaa hizo. Pia ni mwanamuziki na I mean ni rapper na anafanya vizuri kabisa. Sasa huyu jamaa ameweza kutrend baada ya kumlipa DJ Khaled. DJ Khaled bwana aliweza kuposti tu muda mchache uliokuwa umepita zaidi ya masaa kadhaa, aliweza kuposti kwa akiwa na ndege lake moja kubwa sana limeandikwa "We the best", na akiwa pamoja na gari ambayo ilifahamika kwa jina kama Mercedes Benz Maybach. So Ludacris akasema isiwe kesi bwana, sio wenyewe tunazo hizo. Akaamua kuposti vile vile kama jinsi DJ Khaled ambavyo alivyokuwa ameposti. So watu wengi wameweka gumzo sana kwenye comments na vitu kaa hizo, wamesema watu wanabishana kutokana na mamilionea na vitu kaa, ukiwa na hela unaweza ukafanya vitu vingi. So watu tu work out tu, tutafute hela alafu mambo yazidi kuwa poa. So mi right now bwana, mi na sign out na tutakutana siku ingine baada ya kukupa story mobs na vitu kaa hizo. Jua tu mambo yanazidi kurudi na tumerudi like hot kinoma noma. Yeah, what up? Mi niko out. Yeah.